Kazi ya gari nayo yatakiwa uvumilie ili ulete hela nyumbani. Bila hivyo baba huleti sumni. Nyumbani hakuna five style, njiani kuna five style. Na sasa hivi kuna sidiria zilizoongezwa nondo mbili, kila unayemkuta Haiga Dragon. Maziwa yamesimama namna hiyo, unasema hajazaa, kumbe na watoto wako form 6, walikupita sebuleni wasikia strong. Wajua kabisa hapa siku nikileta ubabe nitapigwa mimi. Ukiliangalia mbona ile bouncer. Yaani niwe na mke wa nyumbani na niwe na mke wa njiani. Wa nyumbani beziwani unaikuta saa nyingine imenuna. Sikia ugali wako huo hapo, nyama zako na kachumbari, wamewekewa kachumbari, yani kila saa nuka mdomo. Tuna watoto baba watatu, pilipili, ndimu, kachumbari.
Mtazamaji wa Simulizi Zone, leo bwana nimepata bahati ya kuja kupiga stori na dereva mkongwe. Atuambie bwana, kuna vitu vingi sana huwa vinaendelea mjini, hasa kwenye barabara zetu. Kuna watu wana malalamiko mengi, barabara zina uchawi, barabara zina hiki na hiki. Madereva hawajatulia, wanawapiga sana mabango hayo. Nikaona sio mbaya leo tuje tupige stori kabisa na mzee wetu. Mzee, habari yako?
Mzee salama, kwema kijana wangu.
Fresh kabisa, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Sio poa sana.
Nashukuru, alhamdulillah.
Okay. Bwana, sisi kwanza tunakuona tu mitandaoni upo kasi, ni miaka mingi umekuwa ukifanya hivyo, lakini tukasema sio mbaya tuje tuongee na wewe, tujifunze mawili matatu kutoka kwako, busara za hapa na pale, au unasemaje?
Ni lazima. Huwezi ukakijua kizuri bila ya kuuliza mkubwa aliyetangulia. Aliyetangulia kuzaliwa, unajua kidogo ana maana.
Okay, kwa majina hasa unaitwa nani? Ungejitambulisha kidogo.
Mimi naitwa Dachi Akida Mdachi, mzaliwa wa mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, tarafa ya Songa, kata ya Bwembwera, kijiji Panga Mlima. Mwana FA anajua sana.
Alafu kwenye interview zako namtajaga sana Mwanaifu, mpe majirani.
Ndugu yangu Mwinjuma, ndugu yangu jora moja jinsi na kodrai kwa kopwe na mtindilo. Mtindilo yote hiyo inaitwa mtindilo.
Okay, tunajua wewe ni dereva tunavyojua hivyo. Lakini umekuwa dereva kwa muda gani labda?
Na miaka mingi sana katika udereva. Mimi unajua sikusoma shule, nimesoma madrasa. Nimekaa sana chuoni. Nimekaa Zaharau, nimekaa Tamta. Nimesoma sana chuo. Baba alikuwa anahimiza sana chuo kuliko shule ya msingi. Wazee wa zamani walikuwa wanahimiza sana chuoni. Watoto someni mjue ya kesho ahera kutakuweje kulikoni shule. Kwa hiyo mimi nilihimizwa sana chuoni.
Kwa hiyo ni muda gani umetumia kwenye kazi ya udereva?
Kazi ya udereva nimeitumia sasa hivi toka mwaka 84, 87, nikaingia, nikatoka utaniboi, nikaingia 90 udereva, napiga gea mpaka leo mimi ni dereva. Tena dereva ngongite. Dereva ngongite, unajua dereva ngongite? Dereva ngongite. Ngongite.
Ngongite maana yake nini?
Yani dereva mkali ambaye hata kama yani hata nikifa ukiniosha mikono yangu lazima mmoja utabaki kwenye livagia, mwingine utabaki umeshika steering namna. Yani ambaye maiti tumeiosha lakini mkono mmoja haukunji. Huu umebaki kwenye livagia, huu umebaki kwenye steering. Au unasemaje mkongwe? Baba.
Kuna labda wanasemaga bwana kazi ya udereva ina maokoto, ina pesa nyingi sana. Umejiwekezaje labda?
Kazi ya udereva haina maokoto, haina pesa nyingi. Kazi ya udereva kama hukujiongeza ukawa mwizi, matajiri wanatudhulumu. Yaani kama hukujiongeza ukawa mwizi, kwa sababu wewe unaweza ukaitwa, wewe umesoma mpaka form 4, form 4, inaonekana form 4 certificate babu kaifungia mavumba, huyu anatakiwa apate udereva. Sawa sawa, form 4, unaweza kwenda hapa na Songea shilingi ngapi? Hami ukinipa laki tu natoboa. Kumbe itaishia Mafinga. Okay. Yaani katika vitu vingine mimi nasema madereva tumerudi chini sana kuliko ni matajiri. Au vipi? Matajiri wanapiga hela kwa sababu wewe kwa mwaka tajiri aongeza gari nyingine, dereva una hata baskeli ya kuingilia ofisini, kila siku aingia na bodaboda. Au wasemaje mkongwe? Kila siku wewe waingia na bodaboda. Kila siku waingia na bodaboda.
Lakini tajiri akwambia waniibia. Hivi katika mwizi tajiri, mwizi dereva, nani anayemdhulumu mwenzie? Tajiri aingie na VX, dereva aingie na bodaboda. Hebu nifafanulie katika watu wawili hao nani anayemwibia mwenzie? Maana itakiwa wote tuingie na magari madogo.
Kama kweli mnaiba na wewe.
Kama mimi naiba kweli, ilitakiwa mimi pia niingie na gari ndogo. Lakini mimi naingia na bodaboda. Nikishuka pia namwambia mwenzangu, una 500 hapo? Jamaa anataka buku na 500. Hii hapa 500. Ampa afu amalizana naye. Au semaje? Lakini tajiri aingie na VX mkonga. Alafu akitoka hapo kila mtu amsalimu.
Sawa, kazi zipo nyingi sana. Ulianzeje wewe mpaka kama sasa hivi nitakuwa dereva? Kwanza kwa nini ulichagua kazi ya udereva na ulianzeje mpaka ukafanikiwa?
Kazi ilijileta tu yenyewe gereji, rafiki yangu. Mimi nilikuwa gereji napiga spana mwenyewe, kazi yangu kuiba oili chafu na kwenda uza. Yaani nikichukua oili chafu nikikumfanyia service, nikichukua oili chafu nitauza. Au vipi? Baadaye naona mbona kumekuja kazi ya udereva, katesti. Nitatesti. Mkambalani huko, wapi Kinole, Mbeho Mbeho, Msombizi, umenielewa? Nkirudi nenda Bigwa, wapi kwa kina Mshubira huko, umenielewa bwana? Na ndugu zangu wakina Saidi Maguluwe, wakina Bernard Nshekela, au semaje? Sasa nikaona da, hapa dili imeniwakia. Hapa kazi ya udereva ni nzuri kulikoni hata kazi ya ufundi. Mimi nikaona nitupe spana pembeni niingie udereva. Kumbe naingia kwenye majanga ile mbaya rafiki yangu. Mimi sikujijua. Nikaingia kwenye majanga rafiki. Na nikawa mimi nyonge. Pinda mgongo leo, bendi ile inaitwa Chipolopolo ujue. Pinda mgongo leo. Pinda mgongo kuna down tani boy ananiambia ibete. Na ibete vipi? Ananiambia ikate gea itie free ili iteremke nzima nzima kisa. Ananiambia tajiri dizi kakupunja. Ah, mbona hukuniambia sheli pale? Ananiambia mimi nimeshindwa kukwambia kwa sababu tajiri mwenyewe mtata. Anasemaje? Hapo ndo wapi? Twenda Mtwara hapo. Natakiwa milima yote niipige hiyo. Kuanzia na Ngulukulu mpaka nafika Mbwemkulu, Mandawa kwa mzee Balisina, mpaka naingia Mtandi, Mtandi kwa kina Bitikileo. Bitikileo ndugu yetu. Natoka Mtandi naingia zangu wapi? Nani Kilanjelanje. Kilanjelanje chuma naitafuta Mchinga. Mchinga naingia Lindi. Nikaona da, mbona kazi hii majanga au vipi? Kila dauni mimi ni beti. Kila dauni mimi ni beti. Nitapata kampuni gani ambayo itakiwi kubeta? Ndio nikaambiwa baba, kazi ya gari ni kazi ya kuuza roho. Au vipi? Ni kama uliomeza bomu ukajilipue sehemu au vipi bwana? Nikaona da, poa. Kapiga kazi. Piga kazi, piga kazi, piga kazi, nikapata trekta. Nikaambiwa wende Malinyi, Ulanga, Itete, Kibelege, Mwaya, Liwanje, kambi ya Masai. Huko juu Ifakara huko. Nikaenda nikakaa Ifakara na trekta. Nikaenda nikapiga kazi kule Ifakara. Piga kazi Ifakara. Umenielewa bwana? Ikawa kule Ifakara wana tabia moja. Yaani wakikupa trekta jioni kwenda kuonesha mipaka wanakupa mtoto wa kike. Kwa hiyo akifika sehemu ya kuonesha mipaka akwambia ngoja nijisaidie. Yaani wewe sasa anakutia majaribu. Ngoja nijisaidie. Kwa hiyo akiinua namna ya jisaidie, wewe lazima uongeze heka. Nikamwambia jamani, mbona kila nkilima mimi heka inakula lita 10? Nikamwambia heka inakula lita 8. Wewe unaonyeshwa shamba na nani mipaka? Nikamwambia mtoto wa kike. Nikamwambia da, wewe hujui Ifakara. Umeambiwa nyumbi bombi au vipi? Umekwenda wapi? Nikamwambia Malinyi, Ulanga huko. Nimefika mimi. Umenielewa? Kibelege yote na ndugu yangu aitwa Mafuta. Dereva wangu huyo Mafuta akaniambia do. Ukifika Mutuka Munene, nikamwambia Mutuka Munene kuna gesti pale. Mutuka Munene. Na hakuta wale wanaonyesha mipaka wote wako pale. Naambia baba hapa ndio sehemu ya kujivinjari. Hela yote ikaishia Ifakara.
Upo Ifakara sasa unalima trekta nyendo unaona yaeleweki ikawaje hapo?
Ifakara nimelima na matrekta sana. Lakini nikalima na trekta nikaona da, upande wa trekta nao pia una majaribu yake. Umenielewa? Hakuna anayekupa shamba bila kukupa mtoto wa kike uende akakuonesha mipaka. Anaharibu mambo. Ili dereva uingie mkenge uongeze heka. Nikaona da, hapa pia mmeingia kwenye majaribu. Ngoja nirudi kwenye malori. Nikarudi zangu kwenye malori. Nikaingia zangu kwenye malori.
Mpaka nafika Mikumi. Ambia karibu babu. Ambia sawa, amefika hapa. Dereva mkongwe, najiamini. Umenielewa? Nikale wapi? Naambia kale pale. Kenda nkala chakula vizuri. Namaliza pale naambia pana kigodoro hapo. Nikaenda nikakuta kigodoro, nikaingia nikasikia Juma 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 Dede kushnehi babuji, nikajua hapa mileage nitaimaliza. Imeshaandikwa kushnehi babuji. Au semaje mkongwe, nitamaliza mileage. Nikamwambia tanibuyu wangu Mapeko, nikamwambia Mapeko tuondoke hapa. Tuondoke zetu, tukaondoka sisi hao, tukapiga msimbe mpaka tukaingia Lwambuyuni. Lwambuyuni tukatuliza tuliza kidogo, nikamwambia bwana tuanze tukalalia wapi? Ilula. Ilula tukaenda tukalala pale, asubuhi chuma ikainuka hiyo, kaingia Tawakali, nikaongeza dize yangu, chuma ikatembea. Mpaka naingia zangu Makasini Mbeya. Nikatoka Makasini nikaingia zangu Tukuyu, Kiela, Kiela nikaingia boda ya Kasumulo, nikaenda zangu Malawi. Lakini kazi ya gari nayo yatakiwa uvumilie ili ulete hela nyumbani. Bila hivyo baba huleti sumni.
Kwa nini sasa?
Majaribu yaliyoko njiani kushinda nyumbani. Si wajua nyumbani hakuna five style, njiani kuna five style. Na unasemaje? Na sasa hivi kuna sidiria zilizoongezwa nondo mbili, kila unayemkuta Haiga Dragon. Maziwa yamesimama namna hiyo, unasema hajazaa, kumbe wana watoto wako form 6, walikupita sebleni wasikia strong. Au semaje? Mtoto akupita sebleni wasikia strong. Wajua kabisa hapa siku nikileta ubabe nitapigwa mimi. Toto bonge la toto yani. Nakwambia pia mwanao huyo Msa, muitikie tu mwanao. Ukiliangalia mbona ile bouncer? Amba muitike mwanao. Toto la kupita la shikamo. Au vipi? Mwamkie babako asikie shikamo. Kama mpito na fuso wakati wafungua mpira njiani. Sasa unakuta tukaona da hapa vipi? Yabidi nirudi na wake wawili, yani niwe na mke wa nyumbani na niwe na mke wa njiani. Maana wa njiani bwana bembeleza kulikoni wa nyumbani. Wa nyumbani beziwani unaikuta saa nyingine imenuna. Wewe ukija usikia ugali wako huo hapo, nyama zako na kachumbari, umewekewa kachumbari, yani kila saa nuka mdomo. Wewe utasema ofisi ya kabichi.
Kwa nini sasa wanawafanyia hivyo wale wa nyumbani wanakuwa na
Tushazoeana, tuna watoto baba watatu, pilipili, ndimu, kachumbari. Kwa hiyo unachukulia kwamba babu yangu.
Aya, sawa bwana, sawa, sisi tunafurahi kwa nani? Sawa. Wanasema bwana madereva wa zamani kidogo mlikuwa, kwa sababu elimu kidogo ndogo, mlikuwa kidogo mnazingua zingua sana, tofauti na madereva wa sasa. Madereva wa sasa hivi wapo smart.
Sawa, elimu yetu ilikuwa ndogo, lakini elimu ya sasa iliyokuwa kubwa haifikii elimu ya zamani ya kiudereva. Wewe unaonaje ajali za zamani na ajali za sasa hivi? Nyingi ni zipi?
Hizi zipo kibao.
Kwamba walioingizwa katika kazi ya udereva wengi sio fani yao. Wengine walikuwa mafundi vyarani, wengine walikuwa waganga wa kienyeji, tin namba ya duka, mtu kaenda ingia udereva tu, kaingia na dirishani. Udereva hutaki hivyo. Udereva unatakiwa ukipewa GRR na lena miezi 6 ndio ndachukua leseni. Lakini leo hii eti kijana anapeleka lena leo, kesho apewa leseni. Wamkuta yeye apiga indicator sehemu anayoingia. Yaani haina hata kilomita 1. Yaani apiga indicator hapa hapa, ingia hapa hapa. Wakati huko tumetoa na mbio. Sasa unamuuliza wewe kijana vipi? Na ukimwangalia na keli imepakia kuku. Wajua kabisa huyo gari sio fani yake. Kaletwa na dada yake, kaambiwa tu. Au vipi? Mwana mdogo wangu naye ana kazi, anataka udereva naye, mchukue ile leseni. Mwanangu naye anataka leseni jamani. Au kina mama nyumbani naye gubu lao, hawaangalii mtoto ana fani ya uganga au ana fani ya udereva. Usemaje? Fani atakiwa ziangaliwe. Fani ya udereva ajulikana toka bado mdogo, bado aendeshe gari la maboksi. Vipi? Akiwa mdogo unamuona anacheza mpira, unajua fani yake mpira. Au semaje? Kina mama hawaangalii. Mtoto amuona kabisa kafunga kaniki, ajidai tafuta majini. Unajua huyu mganga. Lakini hawaangalii, wasikia mwanangu wala sio uganga. Atakiwa awe dereva. Hasa wamuingiza kwenye fani hii. Hii fani inatakiwa akili yako iwe na toolbox 4 ndani ya kichwa. Ufundi, udereva, uangalifu na umakini.
Umakini.
Au unasemaje mkongwe?
Lakini watu siku hizi wana yani ile kwamba bwana na wewe nenda kapoteze muda na wenzio.
Sio kapoteze muda na wenzio kwenye udereva. Kapoteze muda na wenzio kwenye uganga. Maana hata ukikosea mtu akenda akifa inakuwa haina TBS. Lakini kuna udereva itakiwa uchunguzi. Anatumwa mkaguzi, mchunguzi, mpelelezi akaangalia ajali ilitokea vipi. Au semaje? Kwa sababu kuna kitu kuona, kutazama na kuangalia. Macho matatu hayo inabidi uyazingatie sana, macho matatu. Kuona, kutazama na kuangalia. Uliyemuona haruhusiwi kugongwa. Uliyemtazama kutarajia ataingia. Au unasemaje? Uliyemwangalia je? Ukumjua? Unaweza kukuta Mmasai katoka huko na ng'ombe wake wanavuka barabara, Mmasai kwa hasira anavyopenda ng'ombe naye akaingia barabarani mzima mzima, na wewe huko ushaikata na sehemu haina kibao cha kwa hiyo hukumtarajia kama ataingia. Umenielewa? Uliyemtazama naye pengine alikuwa ni kiwete anavuka kwenye zebra usiku, wewe ukasema mbuzi labda au mbwa nigonge kwa sababu ni mfupi, ukaona upitishe moto, pia ni kosa. Au unasemaje mkongwe? Na uliyemwangalia ndio haruhusiwi kugongwa kabisa. Haruhusiwi kugongwa kabisa.
Sawa dereva. Tukiangalia labda wewe unajiita dereva mkongwe na una ukongwe kweli kweli. Ukiangalia udereva wako wewe kipindi hicho labda unaanza magari na magari labda ya siku hizi kuhusiana na barabara zetu, unaweza ukazungumziaje utofauti?
Sasa hivi barabara twashukuru bwana kwa Tanzania. Barabara twajisifu kwa Tanzania. Katika East Africa nzima Tanzania ndiyo yenye barabara bora. Umenielewa? Na katika East Africa nzima Tanzania ndiyo yenye boda bora, boda. Kuna boda kama Rusumo. Twamshukuru mama. Kuja kuweka umeme. Tulikuwa mwisho saa 4 mwapapasana na tochi za simu. Ukimwona mwenzio mulika tochi ya simu. Lakini sasa hivi Rusumo ina umeme. Boda ya Rwanda. Sijui Kasumulu, sijafika muda mwingi, lakini pia ina umeme. Umeelewa? Kwa Tanzania tunashukuru sana kwa barabara. Zamani ilikuwa barabara unatembea mpaka unakilala hivi wajihisi kama apiga shimo. Mimi nilala nyumbani namna hii nikapiga mama, nikaota gari imefeli kwenye down. Mama mjengo ananiambia mbona unachana shuka? Naambia shuka nilipiga namna hii huku nakimbilia pale. Naambia niliota gari imefeli kwenye down na barabara mbovu. Ananiambia sasa hivi barabara miundombinu ishajiongeza barabara nzima. Tunashukuru sana kwa kweli. Mimi namshukuru sana huyu mama. Mama amejitahidi pakubwa sana. Tena pakubwa sana. Na ninamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri pia. Vipi? Tuwe naye.
Na kuhusu magari, labda magari mlikuwa mnaendesha zamani, kwanza mlikuwa mnaendesha magari ya namna gani ukilinganisha na magari ya siku hizi?
682 Mbaula hiyo. Injini yake ina vitairi kama chalani ya butterfly. Yaani unafunga injini hata polini. 682 Mbaula hiyo. Injini yake ina vitairi kama butterfly. Unafungua cross member rejeta unatoa mbele hapa afu unaivuta injini. Wewe na taniboy wako mnafunga injini. Porini. Porini Mayumayo Nairobi, Sargaa mnafunga injini yenu mnaendelea. Akaja Mrs and Mr Dismas Benz. Mercedes Benz. Hii gari ndio ikaja ikatuonesha kwamba kumbe kuna mchezo wa digitali. Ikawa tunaona digitali sasa kwenye Benz. TV tumeanza kuiona kwenye magari sisi. Tulikuwa tunajaa kwenye basi moja inaitwa Batco. Ndungu huko Kihurio. Tuingia kwenye basi ndio tuangalia TV. Maana nyumba ya mtu hataki, asema itaibiwa utanijazia waizi. Kwa hiyo tuingia kwenye basi imefungwa juu hapa. Kwa hiyo digitali tulianza kuiona kwenye magari. Mpaka tunaletewa TV ni muda mwingi sana.
Lakini kuna watu wanalalamika, kwa mfano sasa hivi ho inaonekana kama trekta ni kama gari fulani gumu sana.
Sio ngumu, wagumu madereva. Sijui umenielewa? Oh, sio ngumu, wagumu madereva. Madereva wengi wanapenda mpaka kwenye tuta ndio aende akakanyage breki. Yaani huko kaitema huko kote kubajeti dize, kwenye tuta ndio ashike breki. Oh, itashika baba. Yaani wewe huko kote umechelewa, leo utoe mahali na leo uoze, si lazima upangiwe tarehe. Ndio inavyokuwa hata oo. Uwezi huko kote umeitema wewe afu kwenye tuta ndio kashike breki ndio iya afu ndio amwambia nairudishia ulimboka Mwakingwe.
Wenyewe kwambia narudishia Dadi Lumwe, Beni Luoga, Azizi Nyoni, Njala Mbaya, Justin Msekelo, haiwezekani hiyo baba. Sasa hivi kuna magari yaliyoingia kisasa. Ukipunjwa dize, mwambie tajiri kazi sitaki. Maana tajiri wengi wanaokata dize ili wakupime wewe vipi? Au vipi? Unapunjwa dize unakwenda Songea. Unapunjwa dize unakwenda Rwanda. Unapunjwa dize unakwenda Burundi. Hizo sehemu zote ni za dauni, sio za kubajeti dize. Inatakiwa uteremke na gea, upande na gea. Tajiri kama anawaza kuibiwa, ni afadhali gari ampe mwanae. Utakubalije kwenda kukuua wewe mtoto wa mtu? Haiwezekani. Au unasemaje?
Ukiangalia labda katika kampuni ambazo umefanya kazi, katika aina ya magari uliyoyaendesha, kipindi gani wewe unaona kipindi hicho nilipiga sana gia? Kuna magari gani ulikuwa unaendesha?
Kwa magari niliyoendesha 95 ni gari sana. Scania. Scania atabaki kuwa Scania Mr. Kennedy. Katika upande wa power Hoho atabaki kuwa Hoho tu. Hawasemaje mkongwe? Katika upande wa kidigitali Mrs. and Mr. Dismas Benz, Mercedes Benz atabaki kuwa Benz tu. Kwa sababu Benz imewekwa mpaka wivu. Huwezi ukaenda Songea ukaongeza safari kwenda Mbinga wakati umeambiwa ukomeshee Kitai kwenye mkaa wa mawe, wewe ukaenda Mbinga. Haiongezi ile.
Kwa nini?
Haiongezi, ishaminywa kilomita hapa mpaka Kitai ni kilomita ngapi? Au ukifika Kitai akiongeza kwenda Mbinga usiende huku, inaminywa pap usiende.
Unajua labda uchawi gari nakataa kwenda huko sababu.
Hata sio uchawi, digital ile. Ile tengeneza mke na mume, Mrs. and Mr. Dismas Benz, ndio ikapigwa Mercedes Benz.
Okay, katika udereva wako kuna kipindi ushawahi kufanya interview kuhusiana na mashindano, yani magari ukiwa unaendesha basi. Tuambie kwanza kuhusiana na kwamba unaendesha gari alafu basi alafu mnakuwa kuna kama kushindana fulani, na tunaona ni kama kacha ya madereva wa mabasi kuna kushindana shindana sana.
Lazima ile ilinikuta kwa Mtei Arusha. Nilimtambaza sana. Mtei na Selemani Mapama hapa pembeni. Huyo Selemani Mapama sasa hivi amezeeka, lakini ukimwangalia kama simba mkongwe hivi. Mpaka hizi magoya macho yameangukia hapa. Yaani nilikuwa nateremka naye yule, ananiambia nataka nikuoneshe gari inavyoendeshwa. Hapa nina mkongwe wa Vuo, Nasoro wa Vuo, Moawani Basi Service. Sasa hivi anajiita ila Moawani alikuwa anateremka wavuo wavuo, wakati ule koli ilikuwa hamna simu. Pigwa wavuo wavuo, wapi maeneo na mbele nateremka kikavu hii, ile kikavu nateremka nzima nzima, na hapa nyuma ukiangalia kuna Bonsite, kuna Jacqueline Mtei inatafuta namna. Vumbi babu, chuma inateremka kikavu. Kikavu yenyewe ina makaburi ya Wachina, lakini watu hawaangalii nyasi mbele ya ng'ombe. Roho za plastiki long time. Roho ya plastiki baba, chuma inashuka namna. Shuka napiga hizo kazi mpaka kafikia kipindi watu wanapeana mikono, oya ligi basi jamani, tutajiua wenyewe kwa wenyewe. Kuna akina mzee Mwakasha, wakina mzee Mwanamgosi, wazee haswa.
Matajiri wao wanakuwa hawana hofu mnavyokuwa mnakimbiza magari yao.
Matajiri wanachotaka ni hela. Au vipi? Hofu ya gari hana. Yeye anachotaka ni hela, gari itengeneze jina. Na kuamba teremka. Nasikia hapa katikati unapitwa wewe. Kikavu kikavu hii. Tena usikubali kupitwa. Nani anakupita? Kisa nini? Hapo tunaongea na fundi pampu tu, amwambia ntiunie kidogo. Ipande na satellite Kinundu pekee, mfalme wa milima Lushoto kwenkanga hiyo. Au vipi? Natashi hapa pembeni na mwanangu Libu Mbeya City sasa hivi anajiita no challenge yao. Ilikuwa inatembea mashine hizo zote zilikuwa zinatembea. Wazania kulikuwa na mkali. Wakina mzee Tawakali. Ukiangalia nyuma imeandikwa una nini chambilecho baba. Nairobi, Mombasa, Nairobi, Busia, Kampala hiyo. Una nini chambilecho? Mashine nilikuwa naumana nazo haswa.
Na mabosi alalamika kwamba unakimbiza sana utapata.
Bosi analalamika wapi? Bosi mambo ya njiani anajua wapi? Sisi yale tunajiongeza si wenyewe kwamba nisipitwe nitabakia na abiria level city. Au semaje? Nisipitwe.
Hivi ukiwa dereva basi lazima wewe unaweza sana kukimbiza, la sivyo
Bila kutembea Bunda Siliga hujafanya kazi ya basi. Inatakiwa Bunda Siliga. Yaani kibati kimalize kile. Alafu namuuliza conductor, Maji kwenye kona unamwambia zuia dungu za maji hizo. Ngome na la bega ile. Mayu Mayu, Sarga, Kericho, Murang'a, Eldoret, Machakos. Machakos hapo umekuta kila mtu ana redio lake. Kila mtu ana redio lake. Alafu kijiwe ni hichi kimoja. Tanzania watu redio moja tuko 10. Lakini Kenya Machakos nimekuta kila mtu ana redio yake. Kaiweka sikioni na anasikiliza. Betri zimefungwa kama hivi urefu.
Okay. Watu wanasema labda ajali za barabarani zinaweza zikawa inachochewa na abiria. Abiria nao wanakuwaga wapo ambao wanakuwa wana haraka sana.
Abiria wengi wanakuwa wamelala labda kwa town trip. Na ameenda hapa na Mlandizi. Lakini kwa safari ndefu abiria wote unakuta nyinyi mnapanga wewe na taniboi tu.
Lakini wanasema unapoendesha gari unatamani wewe na taniboi ambaye anaongea pembeni, sio?
Taniboi anaongea, wakina Muone Mungu nilikuwa nao, umenielewa, kina Bogozo nilikuwa nao mimi, wengine wako Kerenge Magoma huko, Kolasi kwa Mandondo huko, nilikuwa nao mataniboi wengi sana. Napenda taniboi anayeongea, sio taniboi naye alipa taxi awe akalala. Hailipi namna hiyo. Mimi napenda taniboi mwongeaji.
Sawa kabisa. Umefanya kazi katika kampuni tofauti tofauti na ni sehemu tofauti tofauti. Hapa katikati baada ya kufanya zile interview ulikuja ukapotea. Labda ulikuwa wapi?
Hapa niliingia kwenye mahoho mgodini. Nilikuwa mgodi Lugoba hapo. Nyuma pale ukipita Msoga kwa mjomba Mlisho Jakaya, nyuma kule nikakuta ng'ombe pia wametoka Australia hao babu. Yaani wafanya kumsikia, ng'ombe ukiacha naye waweza kumtongoza, gombe linatoa maziwa lita 50. Yaani ukiacha naye wamtongoza babu. Gombe la lembua, magombe haswa. Nilikuwa nyuma kule na kwenye mgodi. Napiga kazi na tipa.
Sehemu gani zingine labda umeendesha magari? Tukitoa hapa labda hapo tunavyosema Dar es Salaam hii Tanga.
Songea nimeenda Iga, Visenga, Wino, Kifanya, Likumbulu, hiyo yote nimekwenda mpaka Kitai, Mbinga, yote nimepasua.